Ilikuwa ni saa 1 jioni, nilikuwa naenda dukani. Sasa nikasema ngoja nipitie njia ya shortcut ili niwahi kufika dukani chap chap. Sasa kabla sijafika, maana nilikuwa naenda kuchukua pedi dukani. Kabla sijafika nikakutana na huyo mtu. Sasa mimi nikampisha kama kawaida tu kama watu wengine, nikampisha yeye apite. Mimi nikakutana naye nikampisha kama kawaida tu watu wengine nilivyowapishaga. Nikampisha, nikamwambia shikamoo. Akaniambia piga magoti chini. Nikashangaa maana mtu nikutana naye anakuambia from nowhere piga magoti chini. Nikamwambia kwani nimekosea nini? Akaniambia piga magoti chini, kwani nazura saa hizi? Nikamwambia nimetoka dukani, naenda dukani. Akaniambia dukani kuna nini saa hizi? Nikamwambia nimeagizwa kuna kitu naenda kuchukua. Akaniambia piga magoti chini. Nikachuchumaa. Akaniambia tunabishana. Nikamwambia sasa babangu, mbona unanipiga bure, maana ameshaanza kunipiga moja. Nikamwambia sasa babangu, mbona unanipiga bure, kwani nimekosea nini? Si nimekwambia nimetoka dukani. Akaniambia mtoto, tusibishane, piga magoti chini. Nikapiga, akaniambia upo na nani? Nikamwambia mimi niko peke yangu tu. Akaniambia haya, piga magoti, piga magoti, piga magoti. Na naambia nipige magoti kuna la kunipiga. Nikamwambia baba, una adhabu kwa sababu huwezi ukanipiga bure, twende nyumbani basi ukajua kama nimekosea, basi ukaambia nyumbani kama nimekukosea, lakini sio kunipiga tu bure. Akaniambia unisikie, ndo akanipiga moja ya huko nini kwenye kisogo. Sasa baada ya kunipiga huko kwenye kisogo nikakosa nguvu, nikawa nimetulia. Akanipiga tena, akanipiga tena. Sasa kuanzia hapo sikujua tena kilichoendelea baada ya kunipiga. Nikaja kushtuka baadaye ameshaondoka. Nimejikuta ninalia tu, nalia tu. Nasikia watu wanaongea lakini naona kama hawafiki nilipo. Naongeza sauti lakini naona kama naishiwa sauti. Nikaongeza sauti, nikaongeza sauti, ndo baadaye watu wakaja huo upande ambao nilikuwepo.
Kwa hiyo wamekupiga hata kufanya kitu kingine?
Sikusikia chochote alichonifanyia. Na kama basi amenifanyia chochote sikusikia.
Pengine watu ulimtambua hata huyo mtu ambaye amekufanyia hivyo?
Sijawahi kumuona, hiyo ndo siku ya kwanza kumuona, alafu ilikuwa ni jioni ile saa 1. Kwa hiyo sikuweza kumtambua vizuri ni nani huyu ni nani. Na bado nikimwangalia naambiwa namwangalia nani, piga magoti. Yaani kitu ninachoomba serikali, yaani ningekuwa ninamjua huyo mtu na kukamatwa na kufungwa, maana yaani kwa sababu huu ni ukatili sasa. Maana huwezi kukutana na mtu tu ukampiga. Ni kwamba huu ni kwamba hataki mimi niishi. Kwa hiyo hapa akiendelea kukaa pengine akanipiga siku nyingine na kuniua kabisa. Sema ni kwamba simjui, maana angekamatwa kabisa. Mimi hapo nyumbani sijagombana na mtu. Hapana. Nilikuwa peace na kila mtu sana, mpaka mama nilikuwa peace na sana.
Na kwa sasa hivi hali yako unajisikiaje? Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri, nashukuru Mungu. Naishi kimya.
Ni mzaliwa pale? Unasoma bado?
Sasa naenda chuoni tena.
Umesha apply chuo?
Niliendaga sema kuna vile amejivuruga tu hapo, nikaja nimekaa nyumbani, lakini narudi kesho kutwa.
Ulikuwa unasoma chuo gani?
Unapajua chuo cha uhasibu. Na chuo kingine kipo hapo chini, nilikuwa nasomea hotel management. Mimi nashukuru serikali kwa kuungana pamoja nami na pia kufuatilia na kulinda uhai wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado wanafuatilia tu. Ni kwamba wananipenda na ndio maana wanafuatilia ili wapate kilichonifanya mpaka niwe hapa. Nashukuru sana. Ndio, nashukuru pia, nashukuru sana.
Maana ningekufa ingekuwa sio wao. Maana damu ingeendelea kutiririka hapo chini na ningepoteza damu nyingi ningekufa. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Edina Joseph, ni CHW wa kata ya Kimnyak. Pia ni kwa upande mwingine mimi ni mama yake mdogo ya Mary. Tukio lilivyotokea hili la huyu mtoto kufanyiwa huu ukatili wa kingono, maana tunaweza tukachukulia ni ukatili wa kingono na ni ukatili pia wa kimwili. Niko miongoni mwa wamama walioitwa. Tulivyofika pale kwenye lile tukio, hatua ya kwanza tulimchukua binti huyu Mary na kumpeleka kituo cha polisi. Nao wakatoa rufaa ya kwenda Oturumet. Pale alipewa zile huduma. Huduma ya kwanza alipatia pale, maana alikuwa na majeraha makubwa yaliyokuwa yanavuja damu nyingi. Baada ya yale majeraha, ile damu walivyo control ile damu, damu ilitulia na walitupa rufaa ya kuja hospitali ya Seliani, ambako ndio kituo changu kikuu ninayetolea huduma za afya ngazi ya jamii. Tulifika pale, tuliwakuta madaktari waliokuwa zamu ya usiku, walimpokea binti na huduma ziliendelea. Alipata huduma zote, walituandikia akafanya x-ray, tulifanya x-ray 4 ilionyesha tatizo la binti, nao wakasema ni mpaka asubuhi daktari aje. Daktari wa asubuhi alivyoingia alitukuta pale, naye akaona ni vyema huyu binti afanye CT scan kwa sababu alikuwa na majeraha makubwa ya kichwani yaliyosababishwa na kipigo. Alikuwa na majeraha matatu ya shingoni na ile iliyoshonwa kutoka Oturumet. Tukasubiri utaratibu wa malipo, tukafanya malipo. Ile mchana akafanyiwa kile kipimo cha CT scan. Majibu yalivyotoka, basi daktari alisoma yale majibu, ndipo alipompeleka ICU ambako Mary anaendelea kupata huduma pale. Binti kwa ujumla hatuwezi kusema yuko sawa kwa sababu yuko ndani ya hospitali, yuko chini ya uangalizi wa madaktari, anaendelea kupata huduma za kitabibu. Sisi kama wanajamii na mimi kama CHW wa Kimnyak, haya matukio yanatakiwa kuchukuliwa ngazi nyingine, kwanza udhibiti wa hali ya juu kulingana na ukatili, maana ni vijana ndo, yani wengi wao ni vijana ndo wanaofanyiwa ukatili ndani ya kijiji, vijana wa kike zaidi sana, watoto wa kike. Mimi kama CHW wa afya ngazi ya jamii Kimnyak, nilikuwa ninaona yani hatua ichukuliwe kwanza za kisheria zaidi ili kudhibiti huu ukatili.
Voice of Women Africa tumefika leo tarehe 9 hapa hospitali ya Seliani kumwona binti anayejulikana kwa jina la Mary kutoka Kimnyak ambaye amefanyiwa ukatili siku ya tarehe 6 usiku kuamkia tarehe 7. Ni ukatili mkubwa sana aliofanyiwa binti huyu kiasi kwamba amekatwakatwa mapanga ya kutosha na akavunjwa taya pamoja na kuvunjwa shingo kama mtu alikuwa anataka kumuua. Tukasikia taarifa hizi na nikajulishwa. Mimi naitwa Veronica Daudi Kidemi wa shirika la Voice of Women Africa. Kwa nikaona nifike hapa nije nione kwamba huyu mtoto anaendeleaje. Tumefika, hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Mgonjwa anaumwa, yuko very serious na yupo ICU. Niko bahati sana nimeweza kuongea naye, na nilivyomhoji kuhusiana na watu waliofanya ukatili huo, amesema kwamba hamfahamu huyo mtu aliyemfanyia huo ukatili mkubwa hivyo. Na hivyo sasa mimi Voice of Women Africa, kwa sababu binti hajui mtu aliyemfanyia ukatili, tuna nafasi kubwa sana kijiji cha Kimnyak, kuanzia balozi, mwenyekiti, diwani, watu wote pale wanaweza wakakaa wakafanya upelelezi na wakamkamata huyo mtu ili tujue kwamba tunafanya nini ili tuweze tumsaidie huyo binti, kwa sababu ukatili sasa imeshakuwa ni kitu ambacho kila mmoja anaweza tu akamfanyia mtu ukatili na akaona kwamba yuko safe na anakaa, na bado unakuta sometimes tunaweza tukampata huyo mtu ambaye amefanya huo ukatili na ikamalizwa kienyeji kienyeji tu, kimilamila tu, watu wanafukia fukia vitu kama hivi ambavyo ni vya ukatili. Huyu binti ni yatima, hana wazazi, anafanyiwa ukatili mtoto mdogo ana miaka 19. Sasa yani ukimuona huyu binti lazima ulie. Yani ni anatia huruma kweli, yuko kitandani peke yake. Lakini watu tu wamekaa hilo swala wamenyamazia tu. Ninaomba Serikali ina mkono mrefu sana na haijawahi kushindwa jambo lolote. Tunaomba mtusaidie jamani juu ya hili hichi kitu, kwa sababu sasa huwezi yani mpaka sasa hivi hatuoni mwelekeo kwamba huyu binti anasema hamjui huyo mtu aliyemwataka. Maana yeye alikuwa anatoka dukani akakutana na huyo mtu akamsalimia tu, kugeuka hivi akamgeukia akamfanyia hiyo attacking. Yani niko very confused, nashindwa kuelewa kwamba sasa tunafanya nini. Lakini kama ni imetokea kijijini hapo hapo, balozi, mwenyekiti, diwani na pamoja na security ya kata ipo, tunaomba mtusaidie sana tuweze kumpata huyu mtu jamani, kwa sababu wewe leo unaweza ukajiona uko salama, lakini hata yeye hakujua kama angefanyiwa huo ukatili ambaye alikuwa hajategemea kabisa, lakini sasa hivi yuko ICU, yuko na hali mbaya sana.
Kwa majina naitwa Zawadi Emmanuel Kumai. Mimi nimekuja hapa hospitali ya Selian ya Ngaramtoni kuja kumtembelea binti aliyefanyiwa ukatili kata ya Kimnyak, anayetokea kwenye kata ya Kimnyak. Nimemkuta binti huyo yuko kwenye hali mbaya kwa kweli. Mimi kama mzazi nimeumia kwa kweli. Ninaiomba serikali yangu tukufu, kuanzia Mama Samia, kuanzia kwenye jimbo, kuja mkoa, kwenye vijiji. Naomba viongozi msaidie mtoto huyu kwa sababu mpaka sasa hivi hatima yake haijajulikana. Naamini serikali yangu inatambua jambo hili na mkono wa serikali ni mrefu. Mimi kama mzazi nimeumia kwa kweli. Imagine ingekuwa ni mtoto wangu au mtoto wako wewe, lazima ungefanya juu na chini kwa ajili ya mtoto huyu kupata haki yake, kwa sababu mtoto huyu ni mtoto yatima, hana baba wala mama, yuko chini ya uangalizi wa bibi yake. Mimi kama mzazi nimeuiwa kuja hapa kama mzazi wake tu kwa ajili ya kuongea sauti hii imfikie kiongozi yoyote, kuanzia diwani wa kata ile, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji anakotokea mtoto huyu. Ninaomba sauti hii iwafikie. Tunaomba mtoto huyu apate msaada, hapatikani mtu aliyemfanyia ukatili. Naomba pia viongozi wa mila Malaigwanani mtusaidie, kwa sababu mimi naamini mkitamka neno moja tu linaweza tukapata usaidizi. Watumishi wa Mungu, naomba mkemee, maana mimi naamini mkikemea haya mambo, mbona zamani tulikuwa hatuyasikii, lakini viongozi wa jamii tunaomba mtusaidie kusemea hili jambo na muache kumaliza kinyumbani.